Naam, tuliweza kushuhudia maandamano ambayo ilikuwa inatendeka na ambapo vitu za rasilimali milioni 20 ziliweza kuharibiwa kutoka kwa duka la supermarket. Naamini usiamini, leo hii tuko na mmoja wapo ambao waliweza kushuhudia. Unaweza tuambia jina yako na uliona nini?
Mimi kwa jina naitwa KK, na sikuona kitu. Sikuweza kukua pale wakati hao goons walihusudia hiyo kitendo, hiyo duka ya supermarket. Mi story yangu ni different kwa sababu jana mimi niliamka nikapata demu yangu amenitumia message, ameniambia haoni kama tunapelekana mahali, haoni kama niko na future. Sasa akaniambia it's over. Sasa mimi hiyo kitu iliniuma sana mpaka sasa nilikuwa nasikia kulia, lakini machozi haikuwa inatoka. Sasa nikaona kwa sababu nikakumbuka jana ni siku ya maandamano na nikaenda huko kwa town nipigwe na tear gas ndio machozi itoke, hiyo kikitu kinitoke sasa kwa mwili, ndio nikilia machozi nitoke. Sasa nikishuka pale hivyo pale chini hivyo nikapatana na mskari polisi alikuwa anasuka hivi. Nikamuuliza, wewe polisi, uko na tear gas unipige? Akaniambia saa hii tear gas zimeisha, labda nikupige rungu. He, nikamwambia hapana, mi rungu sitaki unipige saa hii. Nikashuka tu hivi. Venye nilikuwa nashuka nikapatana na watu, kila mtu alikuwa na soda na mkate, soda na mkate, soda na mkate. He, nikawauliza, he, mnatoa wapi soda na mkate? Wakaniambia soda na mkate leo siku ya maandamano watu walikuwa wanapewa lunch. He, mi nikusikia ati kuna fomu ya lunch na mi sikuwa na hata pesa ya kununua lunch. Si ni nikuwekelea dira siade. Kukimbia kukimbia hivi ndio nisipate mkate na soda zimeisha. Kufika kumbe si watu wanatoa vitu kwa supermarket lakini hawalipi. Lakini ile makosa walifanya wale walienda kwanza wakatoa counter wakazitoa nje. Sasa wakiingia ndani hata wakichukua vitu wanakuja wanapata hakuna counter, so hawalipi, wanatoka bila kulipa juu counter zilikuwa zimetolewa nje. Alafu huyo mtu wa supermarket alikuwa anapiga nduru hapo nje anasema, "Woi, woi, simwacha kunibia vitu zangu. Woi, woi." Mimi sasa ndio nilimwambia, "Hey, we wacha kupiga nduru, piga simu kwa polisi." Sasa hapo ndio alirudi into her mind. Juu alikuwa mwanaume. Akarudi into her mind, alafu akachukua simu akapigia polisi OCS. OCS akauliza ni hao watu walikuwa naiba wako? Akamwambia wameenda. OCS akasema ni sawa. After dakika kidogo kama 1 hour hivi ndio OCS alikuja na polisi wake wawili. Hii tukamwambia, hii unaona watu wamekuja hapa goons wakatuibia kila kitu kwa supermarket. Sasa huyo ndiye alikuwa anasema anaelezea polisi. Polisi wakasema sasa hii OCS akasema sasa ni kweli umeibiwa, lakini sisi kama serikali tutachunguza. Kwa saa hii hatuwezi kufanya kitu kwa sababu yaliyomwagika sio ndwele. Sasa mimi shida hata ilikuja ni ati mimi nilikuwa eyewitness. Niliona hiyo kitendo yote ikitendeka, nikaambia polisi, mimi nimeona hao watu, nimepatana nao wakiwa na soda na mkate. Sasa nikaambiwa tuende station niandikishe statement, mimi nitakuwa witness. Sasa hii hata nashtuka maisha yangu iko hatarini kwa sababu mimi ni witness. Mimi hata ningetaka kuuliza serikali nipatie state security kwa sababu sasa hii maisha yangu niliona sura za wezi. Sasa nafaa kuprotectiwa hao watu walikuwa naiba hizo.
Wewe hauna kitu yoyote ulibeba?
Sasa huyo sasa yenye nirudi hapo kwa mtu wa supermarket, zile vitu zilikuwa zimebaki, unga kama bado mbili ya chapati na ya ugali, nilimwambia juu sasa hizi huwezi uza, zishaibiwa, maybe utacompensate, hata mimi nibebe. Nikabeba wewe unga, mchele, kila kitu, mafuta, nikabeba mkate kama crate moja. So mi kibudget sasa niko sawa. Lakini mi si kuiba, mimi niliambia huyo mtu wa supermarket, juu hizi huwezi uza hizi, already ushaibiwa. Siwache tu nizibebe ndio juu alikuwa ameibiwa vitu za 19 million 9999. Nikamwambia acha nibebe hizi vitu ndio zijae 20 million. Ndio ukisema pale, ukisema 20 million unajua sasa kusema 19 I make sense. Sasa ndio iraudike off zikuwe 20 million.
Oh.
Yes.
Sawa sawa, asante sana kwa kusikia ambayo na
Ngoja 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 kwanza, ningetaka kusalimia nyanya yangu akiwa pale mahali kunaitwa Githilioni na kuna anko wangu wa Rufaga, alafu pia ningetaka kusalimia shosho yangu fulani anakuwa Kinangofu.
Oh, asante sana.
Asante.
Haya, asante sana kwa kusikia hayo ambayo tumewaandalia leo. Asante.